Hao wote ni comrades kutoka Alupe University and I'm going to say something. Waombolezaji wote. Hata mimi nimesoma hiyo eulogy inasema unknown person. Na habari ilitufikia sisi comrades kwamba mtu amesha nani shikwa. We are saying Faith rest in peace, but Faith cannot rest in peace if that person is left atembee hapa hivi. Comrades, justice. Justice. Comrades, justice. Justice. Tumekuja hapa kuomboleza, kulia na familia na kusema kwamba haki itendeke kwa nani? Kwa Faith. Huyo kijana asiachiliwe. MP representative, just make sure, make follow-ups kila siku, just keep us on toes. If justice is not done, failure to which will occupy. Tutakuja because we cannot accept the situation whereby comrade wetu mwenzetu amechinjwa, hakuwa amerudi shule.
Yes.
We are not going to accept that one. We are together in this na tutarudi hapa kama justice. Tukisikia tu huyu kijana ameachiliwa, Faith soul will not rest in peace unless justice is served. Haki itendeke kwa mtoto wa maskini sawa sawa na mtoto wa tajiri. We are all in Kenya na justice lazima itendeke. So kwa hayo mengi na machache, tumekuja hapa kama familia ya Alupe University kuomboleza na familia. Baba, pole sana kwa kifo cha mtoto wako. Faith ameacha mtoto na asante sana kwa mtu ambaye alijitokeza atamsaidia. Tusaidiane wote hivyo, we love each other na tuachane na gender based violence. Hakuna makosa ambayo mtu atafanya yenye itatosha ilipizwe kwa kumuua. You cannot. There are many ways of solving conflicts.